Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Yamejadiliwa mambo mengi, imejadiliwa ligi kuanza kwake, lakini zaidi ligi kuu ambayo tumeianza na leo mzunguko wa pili kwa baadhi ya timu unaanza.
Mm. Mm. Yeah.
Shafia hapo wakati anasikiliza mezani magazeti akawa anacheka anasema watu ni waoga, watu ni waoga.
Mm.
Mechi ya pili unawezaje ukasema kwamba timu imefanya vibaya, lakini bado haiwezi kuwa inakuonyesha namna gani timu ambavyo unapaswa kuanza, Shafi, kwamba hauruhusiwi ku doubt mwanzo wa timu yako inapoanza vibaya ama vizuri.
Vibaya.
So anasema biashara ni asubuhi, jioni huwa ni hesabu.
Hapa kuna vitu viwili. Kama mechi ya ngao ya jamii isingezikutanisha Simba na Yanga, leo kuna kauli au kuna maneno asingekuwa yanazungumzwa kama yanavyozungumzwa kwa ukubwa huu.
Sahihi kabisa.
Umeelewa?
Mm.
Kwa bahati mbaya mechi ya ufunguzi wa msimu ulikutanisha timu mbili zenye asimu. Kwa hiyo matokeo ya sare yawezekana pia tusingekuwa tunashuhudia maneno makali ya namna hii. Lakini kwa sababu kuna mmoja alipoteza, ni lazima kwa aina matokeo hayo kuna upande mmoja utakuwa wa kinyonge, upande mwingine utakuwa juu. Kwa mimi point yangu ambayo inanifurahisha, ilikuwa inanifurahisha, mimi najaribu kuangalia kiuhalisia. Jana tulizungumza hapa na Kiemba kwamba at least mechi 10 then unaweza kuwa kwenye position ya kufanya analysis ya kuona mwelekeo, kwa sababu mechi 10 ni karibia 1/3 ya game
Yeah, ambazo napaswa kucheza kwa msimu.
Mm.
at least zinakuwa zimechezwa, si ndio?
Yeah. Mm.
Si ndio?
Yeah, kwa sababu mechi 30.
Kwa hiyo kwa mechi moja alafu useme mtu katoka kwenye kilinge cha ubingwa ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa sababu hata Yanga mwenyewe ambaye ana pointi 3, kuna Mbeya City ana pointi 3, Dodoma Jiji ana pointi 3, si ndio?
Mm.
Wako Namungo ana pointi 3. Kwa hiyo bado ni mapema sana kuweza kuzungumzia issue ya ubingwa. Ndio maana kanasema at least kwa sasa hivi tujaribu kuangalia hizi sajili mpya. Unajua timu nyingi zina wachezaji wapya, kuna walimu wapya, si ndio? Kwa sasa hivi mimi binafsi kwa mfano na huwa napenda kwenye raundi ya kwanza niwe nimeziangalia timu zote.
Mm. Mm.
Kuna game ambazo tunaangalia kwenye TV, afu kuna game ambazo tunaenda kuziangalia
Mm. Moja kwa moja
Kuziangalia live
moja kwa moja. Kwa mfano juzi nilienda kuangalia mechi, nilienda kuangalia Mbeya Kwanza, nimeona Mbeya Kwanza, nimeangalia
kiwanjani.
na Mtibwa.
Mtibwa pale nani, si ndio?
Eh.
Nataka nikaangalie Coast na KMC Tanga, si ndio?
Mm. Yeah.
Na zingine naangalia kwenye TV. Kwa hiyo naamini baada ya mwezi hivi naweza nikaa nimeziangalia karibia nusu ya timu zote kwa macho, sio kwa kuangalia tu kwenye TV.
Mm. Eh.
Alafu then baada ya miezi miwili naweza nikawa na vitu ambavyo nimevicollect sasa vinanipa guidelines kwenye mazungumzo yangu. Lakini kwa sasa hivi hata sisi wachambuzi unakuta timu zimesajili, hakuna hata hatujaona pre-season hata moja ya timu.
Eh.
Timu zimecheza mechi za kirafiki za pre-season hatujaona.
Za indoors, zimecheza indoors.
Hatujaona.
Eh.
Leo hii ndo kwanza unaangalia game kwenye TV ndo unaona mara ya kwanza. Kwa hiyo ni sio fair au huwezi kuwa na mashiko ukianza kutoa direction ya timu fulani, umeelewa, wakati hujaziona.
Na au kuja kabisa kwamba kwa Priska hapa mmepigwa.
Mmepigwa. Umeelewa? Ndio maana mimi nasisitiza at
Mechi mbili.
Mechi moja tu.
least mechi 10 unaweza ukawa kuna vitu vingi umeviobserve, alafu ukawa na engo nzuri ya kufanya nini uchambuzi, kwa mtazamo wangu mimi.
Mechi ya leo Kiemba, Dodoma Jiji ambaye yeye ameanza vizuri akipata matokeo nyumbani, anakwenda kumkaribisha Simba ambaye kwa sasa unaweza kusema ni miongoni mwa watu ambao si tu wanahitaji matokeo lakini pia kupunguza pressure ambayo inaonekana tayari imeanza, kwa sababu ni timu kubwa. Timu kubwa siku zote mashabiki zake huwa wanataka kuona wanapata matokeo. Ni mechi ya namna gani tutarajie kuona mbinu za kiufundi kwa makocha wa timu zote mbili?
Kikubwa Dodoma wamekuwa na kujitoa sana wanapocheza pale uwanja wa Jamhuri, na kwa mechi ya Simba naona pia uwanja ukiendelea kuwasaidia, kwa maana kwamba Simba itabidi watakuja na plani ambayo waliitumia Kigoma, wameitumia Musoma. Nadhani hakutakuwa na tofauti zaidi ya kuwa na washambuliaji wawili na kutumia mipira ambayo itakuwa inavuka eneo la katikati na kwenda eneo la kushambulia, kisha wale watu wa katikati ya uwanja wakisubiri mipira ambayo imeokolewa au wamesetiwa na washambuliaji. Kwa hiyo sitarajii kuona mpira wa kiufundi sana, na ni mpira ambao utakuwa unatumia nguvu nyingi na ambaye atatumia nafasi ana uwezo wa kupata matokeo mazuri.
Kwa aina ya usajili ambao Dodoma wameufanya, ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa na msimu mzuri msimu uliopita. Ilikuwa ikicheza mpira na ukiangalia moja ya game zao ulikuwa unaona timu ikicheza. Unatarajia kuona ikitoa ushindani kwa Simba hii ambayo ina nyota ambao nao wanatamani kuona ushindi wa kwanza ukipatikana?
Kama msimu uliopita walipanda na wakaweza kutoa ushindani kwa namna ambavyo waliweza, hususan kwenye raundi ya kwanza. Kwa mechi ya leo pia natarajia kutokuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu ya mimi wanaamini mechi kubwa ndani ya wachezaji wa timu za kawaida huwa inajiuza. Yaani kila mchezaji anakuja kutoa 120% ya kile ambacho anacho. Mwalimu huwa hana kazi ngumu sana. Kazi ngumu inakuja wanapocheza wao kwa wao. Kwa kiasi gani unaweza kumhamasisha mchezaji acheze kwa asilimia zaidi ya 100 kwenye game hizo, na ndio ambazo walimu wanapata tabu sana. Hizi hakuna tabu kwa sababu mchezaji mwenyewe ni mtoko kwake.
Anaitaka.
Kwa hiyo nitarajie Simba watapata upinzani mkubwa, lakini kinachoweza kuwasaidia Simba kuamua ni quality ya wachezaji.
Yeah.
Quality ya wachezaji wao ndo wanaweza wakaamua mchezo unakwenda kwenye matokeo gani.
Walionao.
Kwa sababu hata Simba wametoka kufungwa, usitarajii kuona yani kama mtu atajitoa zaidi ya asilimia zile ambazo amejitoa akicheza kule Musoma kwa aina ya game jinsi ilivyo.
Musoma
Lakini ingekuwa wametoka kucheza Musoma wakaja kucheza na Azam, unatarajia mchezaji ataona ile level ya Musoma haitoshi na ataongeza zaidi hapo. Kibaya mpira ni mchezo wa psychology. Yaani mchezaji wa Simba anajihisi yeye ni yuko juu zaidi ya mchezaji wa Dodoma.
wa Dodoma.
Kwa hivyo anachoweza yeye ni kucheza kile ambacho anacho kuweza kupata matokeo. Wakati wa Dodoma anataka apandishe kutoka pale anapoonekana amepungua afike level yako. Sasa pale ndo ambapo bila kutumia ule ubora wa kwako, ile quality yako ya uchezaji, mnaweza mkatai na matokeo yakawa tena yakaongeza misemo huku mitaani.
Hakuna taarifa za Simba kuwakosa nyota wake muhimu Shafii. Maana yake hii ni nafasi kwa kocha Didi kuwa na uwanja mpana na option za kutosha kuweza kuwakabili Dodoma leo hii. Mechi ya mwisho ya Dodoma na Simba pale Jamhuri, Simba aliibuka na ushindi wa magoli 2-1, lakini ilikuwa ni mechi ambayo iliamua matokeo jioni sana. Dodoma wanaamini Jamhuri ni machinjioni kwake. Utamsikia katibu hapa akielezea hilo. Unawapa nafasi Shafii Dodoma kufanya maajabu jioni ya leo mbele ya Simba ambaye amejeruhiwa?
No, nafasi ipo kwa sababu Dodoma ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri msimu uliopita baada ya kuwa wamepanda ligi, lakini pia moja ya jambo kubwa walilofanya ni kumaintain wachezaji wao muhimu, ukimtoa Dickson Ambundo ambaye amekwenda Yanga, sio? Lakini kina Cleophas Mkandala wameendelea kuwepo pale
Ameendelea.
Kina Kibacha.
na Kibacha yuko pale, na kingine ni kumaintain benchi lao la ufundi chini ya Mbwana Makata pamoja na Bwana Shija, si ndio? Kwa hiyo siwaoni kama ni timu ngeni, naiona kama ni timu iliyopo kwa ajili ya kuleta ushindani. Simba kama ambavyo tumesema, wao ni timu ambayo inaonekana kupigania ubingwa, lakini mwisho wa siku ili hiyo quality ya ubingwa inaonyeshwa kwenye mechi za aina za mechi za namna hii.
Sahi.
Umeelewa? Uwezi ukawa ni unapewa nafasi kubwa kuchukua ubingwa usishinde mechi za ngumu au mechi ambayo inaonekana ni ngumu kama ya Dodoma. Ni mechi ngumu ambayo Simba inabidi watumie wachezaji wake mahiri wenye uwezo zaidi dhidi ya hawa wa Dodoma, lakini end of the day ni mechi ambayo mimi naiona iko 50-50.
Na imeongeza baadhi ya nyota kutoka klabu tofauti ikiwemo Said Makapu ambaye naye anaenda kuongeza nguvu kwa wale ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita. Tuko na katibu wa timu ya Dodoma Johnson Fortunatus. Wanauzungumziaje mchezo huu ambao kwao wanauona kama fursa si tu ya uwanjani lakini hata kimapato zaidi mkoani Dodoma?
Ujinga wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Kwa hiyo mistake ile tumeiona, tumeziba zile njia zote ambazo zilisababisha tupoteze mchezo ule. Kama una kumbukumbu nzuri,